Wakenya, mimi ndio ndugu ya Yesu wa Tongareni. Yeye ni ndugu yangu mkubwa, mimi ninamfuata kwa mgongo mara 15. Na ni jambo la kusikitisha kwamba Wakenya wanaweza kupangia Mkenya mwenzao kifo. Huyu ndugu yangu tumelelewa na yeye tukijua kwamba yeye anaitwa Eliud. Yeye ni Eliud. Kwa Biblia mmewahi kuona Eliud anapigwa misumari na kusulubishwa? Si nyinyi mnataka kucommit police case? Hata that is an international case, ICC. Kwa hivyo tunataka kuwatahadharisha kwamba wale ambao, na tunajua kitambo watu wamepanga, watu nasikia wamenunua misumari inchi 20, wamenunua waya, watu wako wanatumia, wako wanaunda msalaba ile mzito kabisa, wanataka hiyo ni kuua mtu, hiyo sio hata kusulubisha, that is murder. Kwa hivyo wale wote ambao mumepanga, na tunajua wale ambao wamepanga ni Wakenya majirani wetu ambao tumekula na wao. Wengine wenu hata mmekuwa mnakuja kwa boma yetu mnakula, na vile ninaongea hivi, mkiangalia nyuma yangu nimesimama mbele ya miti ya kumrembe. Siwezi kusimama mbele ya miti ya kumrembe na nidanganye wale ambao kabisa wanapanga njama ya kuua ndugu yangu ati kwa minajili ya kumsulubisha kwa Pasaka hii. Hawa ni watu ambao tumelea, tumekula na wao kwa boma hii. Kwa hivyo ni watu wanatujua inside and out. Kama familia hata tumepanga, tunafikiria hii last supper ya Pasaka hii tuwairishe ikuwe Disemba wakati ya kusaliwa, kwa sababu kama hatuna amani hapa nyumbani, watu tunakaa tunasikia fence imetingishwa, tunasikia ni kama nyumba inatingishwa nyuma kwa ukuta, nasikia ni kama watu wanaongelea huku kwa msituni kando kando, kwa Mbegu Rahisi huku. Kwa hivyo mujitenge wa Kenya. Na ndugu yangu huyu ni maono tu amekuwa anaoneshwa, imaanishi kwamba yeye ndio Yesu, njia ya kweli na kipekee. Yeye tu amekuwa anaona, akilala anaona kwamba ako na malaika wamevaa nguo nyeupe nyeupe. So yeye ni maono, ni ndoto, na ndoto ni maono ama mawazo iliyo akilini mwa mwanadamu. Kwa hivyo yeye sio Yesu ule Yesu ambaye ni wa ukweli. Yeye tu ni maono, akilala anaona amekuwa Yesu. Yeye ni Eliud na tunamjua ni mtu wa kawaida tu. Kwa hivyo watu ya Tongareni mujitenge na mawazo kama hiyo hiyo kupiga. Saa hii wacha niulize nyinyi watu ya Tongareni na Wakenya kwa ujumla, mtu ambaye mnataka kupiga msumari kwa njaa hii saa hii, msumari inchi 20, huyo mtu si ni kuua yeye, ni kuumiza hiyo mtu. Kwa njaa hii upige mtu misumari saa hii itokee huku na huku na uvuke kwa msalaba. Hiyo sasa si ni kuua mtu? That is not funny. Kwa hivyo Wakenya mjitenge na nia kama hiyo na njama kama hiyo na mipango hiyo. Tuta report, we are reporting to the nearby police stations. Na tunaomba DCI pamoja na Inspector General of Police na Police Commander Tongareni na Bungoma County na Trans Nzoia County, mukae macho, mtupatie security kwa sababu huyu ni ndugu yetu mkubwa. Huyu si Yesu, anaitwa Eliud, ni mtu kutoka tu kwa familia yetu hapa. Mmewahi kusikia Eliud anapigwa msumari kwa Biblia ama anasulubishwa? Si hiyo ni vitu ambayo hata nyinyi huenda ikawa mkachanganyikiwa. Kwa hivyo hiyo tu nilitaka kuconfirm, mimi ndio spokesperson ya familia hii kwa sababu ninajua kuzungumza mzuri na kidogo ninaelewa sheria. Kwa hivyo yeyote ambaye atapatikana na nia ama mafikira ama mipango hiyo utachukuliwa hatua za kisheria. Sijui kama tunaelewana hapo. Asante.